Wilaya ya Ilala ni wilaya ambayo ni miongoni mwa wilaya tano katika mkoa wa Dar es Salaam. Ni wilaya ambayo inaongoza kwa wakazi wengi kuliko wilaya zingine zote, ambayo ina watu wasiopungua, sensa iliyopita watu zaidi ya 1,600,000, ukifananisha na mkoa mzima wa Dar es Salaam na watu 5,300,000.
Eh? Sio Temeke?
Hapana, tunaongoza Ilala.
Okay.
Lakini pia wilaya ya Ilala ina mitaa isiyopungua, kata zisizopungua 36 na mitaa 159. Kwa maana ni wilaya kubwa.
Mm. Mm.
Lakini wilaya ya kibiashara ambayo kwa usiku tunaolala ndio hao 1,600,000.
Mm.
Lakini nyinyi ambao mnakuja mchana na kuondoka kuja kufanya shughuli zenu mnafika zaidi ya milioni 3. Kwa maana mchana huwa tunafika kama milioni 3. Kuna watu kama kati ya milioni 1.5 mpaka milioni 2 huwa wanaongezeka kwa mchana kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa jiografia, wilaya ya Ilala kwa upande wa mashariki utakuta imepakana na bahari, kwa ukienda kule, ukienda feri watu wanaenda feri kule, Lakini pia imepakana na Kigamboni upande ule ambapo tunaanzia unapopakana na Temeke ni hapa Bendera Tatu, mnakumbuka Bendera Tatu kama unaenda Central Police, hapa Bendera Tatu ndio tunapopakana nao. Alafu tunaenda nao upande ule wa kama unaenda airport mkono wako wa kushoto, ile sehemu yote unayopanda ni Temeke. Unakwenda mpaka unafika upande wa Tazara. Baada ya Tazara ukipita ile barabara traffic light za Tazara, unapoanza ukivuka barabara ni upande wa Ilala pia. Kwa maana unaenda nayo wale ndugu zetu wa Msongola, Chanika kule kote kule ni upande wa Ilala, Kivule, Kitunda, ile yote ni Ilala.
Mm.
Machinjio hii Vingunguti,
Ukija sasa kwa huku Vingunguti ni karibia katikati ya Ilala. Lakini ukija kwa upande wa magharibi ndio unakuja hapa Kigogo Sambusa, ukishapata kwenye roundabout pale, unapokwenda Kigogo pale unaacha unaenda Ubungo, kwa maana yake baadaye Ubungo, kwa maana kwa eneo la Ubungo unakwenda paka Tabata Dampo.
Mm.
Kwa Tabata Dampo ukishashuka kwa upande wa juu hivi ni Ilala, kwa maana enda Tabata yote, Segerea, Kinyerezi, Kifuru, ile yote Kigogo Sambusa.
Kigogo Sambusa iko kwako
Sasa pale ndo tunapopakana na Ubungo, pale tunaposhia mafuriko.
na Ubungo, pale ndio mnaposhia mafuriko.
Alafu ukija eneo la Jangwani, daraja la Jangwani tunapakana na Kinondoni, daraja la Selander Bridge tunapakana na Kinondoni, na Tanzanite pale tunapakana na Kinondoni. Hiyo ndio jiografia ya kwetu, lakini kule tunapakana na Mkuranga na Kisarawe, kwa upande wa kusini.
Hivi punde mamlaka zinazohusiana na masuala ya hali ya hewa ilitutangazia uwepo wa mvua ambazo walituambia zitaenda mpaka kwenye mwezi wa 4 kama kumbukumbu yangu iko vizuri.
Mm.
Naam.
Iko vizuri.
Na Ilala ni moja kati ya eneo ambalo limepitiwa na mifereji mikubwa, lakini pia mto Msimbazi umekatiza vizuri kwa kiwango kikubwa sana Ilala na mito mingine midogo midogo.
Naam.
Kigogo hii bondeni hapa yote, Sambusa na maeneo mengine, Tabata huko na viunga vyake, maji yamewasumbua na yamekuwa yana historia ya kufanya hivyo kwa Ilala, historia ambayo imedumu kwa muda mrefu kabla ya kukalia hichi kiti, na sina hakika hata baada inaweza ikawa hivyo kama mipango haijaendelea kuwa yakinifu.
Naam. Ndio.
Wale walioathirika sasa, kuna maswali mawili.
Naam.
Kwanza, imeendelea kuwa kama jambo la kawaida kwa Ilala bila ufumbuzi.
Naam.
Lakini pili, wale walioathirika katika mvua hizi zilizopita, mmoja aliongea akasema sisi tunaishi nayo tu, yakijaa tunatoka, yakiondoka tunarudi, lakini anasahau kwamba anajaga mpaka chooni, anachanganyika na yale mengine. Mipango ikoje?
Kwanza naomba nitumie nafasi kwa swali lako, swali zuri sana na swali ambalo limekuwa ni sehemu ya changamoto katika baadhi ya maeneo na hususan katika jiji la Dar es Salaam na particularly Ilala. Wilaya ya Ilala ina mito mikubwa miwili. Mto wa kwanza ni mto Msimbazi ambao unaanza Pugu. Pale walioenda Pugu mnadani, nyuma pale ya mnada, ule mto tu ndo mto Msimbazi. Maanake asilimia kubwa unapita wilaya ya Ilala. Unakuja mpaka tunapokutana na Kinondoni, kwa maana ni Ilala, mpaka unafika baharini ni upande wa Ilala. Ni mto wa kwanza ambao una changamoto. Kwa wale walioenda madarasani zamani unakumbuka meandering, nini, nature ya mito yani inabadilika mifumo. Na mto unapokwenda karibia na bahari pia na spidi ya maji yake huwa yanapungua. Sasa huwa yana tendency ya kuhama.
Mto unahama upande wa pili kwenda upande mwingine, upande huu kwenda huu, lakini pia wakati mwingine unatengeneza kama lake, kama Expo Lake na nini. Sasa kwa kukua kwa jiji la Dar es Salaam kumekuwa na kukua na kuongezeka kwa jiji ya idadi ya watu katika jiji la Dar es Salaam na kukua kwa jiji pia, na watu wamekuwa wakipata shida kwa ajili ya upatikanaji wa viwanja. Sasa wengine wanaenda kuuziwa viwanja pembezoni mwa mto, ambapo kihistoria unakuta maeneo yale yalikuwa ni kwa mto ulikuwa unapita yakajaa mchanga. Sasa ndugu yangu Zembwela, ukifika pale ukiona ule mchanga na ule mto, mtu anakupimia 20 kwa 20, 15 kwa 15, unajenga. Baada ya miaka kadhaa mto unabadilika akili. Unabadilika, unahama na pale ulipojenga. Hiyo ndio changamoto ambayo kubwa tumeipata kwa nature ya mto wenyewe kuhama, pia na watu maendeleo ya watu ambao unakuta watu wetu wengi walioathirika ni wale waliojenga pembezoni mwa mto. Na kwa sababu nature ya kingo zile za mto ni mchanga, manake maji yakisogea tu pale, yani inamomonyoka kama biskuti. Ni sasa na wewe umeitumbukiza biskuti kwenye chai, alafu unategemea unaweza ukatoka nayo mpaka chini ya ngazi kule kumpelekea mtu wakati umeloesha mwenyewe. Hiyo ndio changamoto ambayo tumeipata. Lakini changamoto ya pili, ukiona eneo la jiji la Dar es Salaam pia kulikuwa kuna mabonde ya mpunga. Ukiuliza wazee wetu zamani kulikuwa kuna mabonde ya mpunga. Leo hii kayatafuta yale mabonde ya mpunga, hakuna. Kwa maana yake tumeenda kuyajenga kwenye yale mabonde ya mpunga. Sasa maji yanapozidi kiwango chake, then yanarudi katika asilia yake kwenye yale mabonde. Hivyo nimekuwa sehemu ya malalamiko. Ndio maana baadhi ya maeneo watu wanasema, ndio RC anasema sisi kwetu hatuna mafuriko, ila watu tumeyafuata mahala maji yalitakiwa kwenda kupumzika. Kwenye eneo hili tumshukuru Mheshimiwa Rais. Nyote ni mashahidi. Mwaka 2017 tulipata shida sana, na mvua za mwaka 2017 hazikuwa nyingi kama mvua hizi kwa maoni yangu mimi. Unaona mwaka 2017 tulipata mvua nyingi Jangwani pale, mnakumbuka palijaa mpaka kule kwa wananchi kule kulijaa sana sana maji. Kipindi hiki Mheshimiwa Rais alitoa fedha nyingi kwa ajili ya utoaji wa mchanga. Na ndio maana utakuta hapa maeneo ya Jangwani hapa mchanga mwingi ulifukuliwa na kuondolewa. Pia na kuna baadhi ya taasisi zilipewa jukumu la kutoa ule mchanga katika mto Msimbazi. Hivyo unakuta maeneo ya ndugu zangu kule Mnyamani, Vingunguti, baadhi ya maeneo Tabata, Liwiti, athari zilikuwepo kwa sababu ya nature ya mto kuhama, lakini hazikuwa kubwa kama miaka mingine ambapo zili overflow kwenye kingo alafu na kwenda kwenye makazi. Kipindi hiki ni kwamba athari iliyokupatikana kubwa ni kwamba maji yalikwenda kwenye pembezoni ambapo ndipo watu walijenga. Ndio maana unakuta baadhi ya nyumba kama 100 hivi katika baadhi ya maeneo ya Ilala, kata mitaa mbalimbali ndio zilikuwa ziliathirika kwa sababu ya ujenzi pembezoni mwa mto. Tofauti na miaka ya nyuma, maji yalikuwa yanajaa kwenye makazi ya watu, kwa maana yalikuwa na overflow. Yalikuwa na overflow yanaenda kwenye makazi mengi ya watu. Kipindi hiki kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais, amejitahidi kwa kiwango kikubwa sana. Eneo la Jangwani pia tumekuwa tukiathirika sana na eneo lile. Mheshimiwa Rais ametoa fedha tayari kwa ajili ya kujenga barabara au daraja ambalo linaanzia Faya kwenda kuangukia
Ngoja mheshimiwa, hizo hizo fedha, na mimi huwa nateswaga sana na hilo.
naam.
Fedha zinatengwa kwa ajili ya kwenda kufanya jambo ambalo jambo lile kwa kipindi kifupi kijacho linavunjwa tena kwenda kujenga jambo lingine kubwa.
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Hii tumekuwa na hiyo tabia katika nchi yetu ambayo mimi huwa naiitaga kama matumizi mabaya ya fedha.
Yes. Naam.
Jangwani, mimi nilishawahi kuhudhuria workshop moja hapa Millennium Tower inayosema eneo la Jangwani lote kuna fedha zimetengwa, sijui na taasisi gani, sikumbuki vizuri, World Bank,
World Bank kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania.
ambayo lote lile litajengwa viwanja na makazi ya watu, lakini pia utapanuliwa huo mto Msimbazi, utajengwa sijui mabeseni ya kudaka maji. Yani nilionyeshwa picha za Jangwani nikajiona niko Paris.
Yeah.
Hizo nadanganya mheshimiwa?
Yeah, ni kweli.
Kweli.
Unajua tulishawahi pia Zembwela, kwa kuongezea hapo, tulishawahi kuzungumza na nadhani ni mratibu kitu kama hicho ambaye anaangazia uratibu na ukarabati wa maeneo mbalimbali, eneo moja likiwepo ni Jangwani.
Na unachokizungumza hapo exactly.
Mr. Kanyenye.
Na unachokizungumza hapo ndo alichokizungumza hapa. Yani namna alivyokuwa tunazungumza naye, picha ambayo alikuwa anatupatia, yani sisi kifikra tulikuwa tunasafiri.
Mwali wangu mimi nimeweka projector kabisa nione
Yani unaambiwa hivi ile Jangwani pale inafumuliwa, kinashushwa kitu kipya.
yote.
Yani unaambiwa paka eneo la watoto kukaa, watu garden, yani yes.
Kucheza uwanja tennis ni maonyesho mimi wa volleyball.
Yani tumesafirishwa kifikra kwa kweli. Sasa unajiuliza huu mradi unakamilika lini? Kwa sababu
Sio lini kwanza. Mheshimiwa ameanza kuzitaja hela za Mheshimiwa Rais za kujenga daraja kutoka Magomeni kwenda Jangwani.
Kwa hiyo hiyo ni daraja tu, sio hii picha ambayo tulipewa.
Cha kwanza ambacho yani kwenye eneo lote la Jangwani lina mpango. Uko mpango. Sababu sasa nyewe mmeniuliza la kwanza kwenye hili na mimi nimejifocus moja kwa moja kwenye hili.
Okay. Hebu tupe picha ya Jangwani.
Kwa maana picha ya Jangwani ni kwamba fedha zipo ambazo zimeendelea kutengwa na zingine za wahisani, kwa sababu fedha za wahisani unajua sio kama ya kwako ambayo iko kwenye akaunti unachukua nani unaenda una draw pale. Ina mifumo na ina taratibu zake, lakini pia ina sheria za kimahusiano pia ya kimataifa. Ndio maana Mheshimiwa Rais anazunguka duniani pia kujenga mahusiano, ambayo pia kwenye haya mahusiano ndio yanayosababisha jumuiya ya kimataifa iweze kukupa hiyo misaada au hizo grants. Sasa pale kuna hiyo ya kwanza kwa maana ni daraja. Lakini la pili kama unavyokumbuka, tuko baharini. Bahari ina sifa mbili, ina sifa ya kujaa na ina sifa ya kupwa. Sasa yakijaa maji na wakati maji ya mto yanakuja, maanake panahitaji sehemu ya kufanyaje, ya kupumua. Eneo la kupumulia ni hili Jangwani. Ndio maana lazima unapofanya study, lazima study zako ziwe makini. Vinginevyo tutarudi kwenye hiyo hiyo kwamba unaingiza fedha nyingi, umesema hapa ndugu yangu Zembwela, unaingiza fedha nyingi, unajenga barabara, alafu katika kipindi kifupi tena unaanza kujuta. Unajenga viwanja vya mpira, unajenga viwanja vya michezo, alafu nature ya bahari ni ile ile, inajaa, na nature ya mito ni kupeleka maji baharini. Sasa mto hauwezi kusukuma maji ya bahari ili uweze kuruhusiwa. Kwa maana mto itasubiri bahari itakapopungua ndipo maji ya mto yanaweza kwenda baharini. Sasa katika kipindi kile ambacho nature hiyo ipo inachukua nafasi, then lazima maji yapatikane mahala pa kupumulia. Vinginevyo usipopata, ndio maana anakwenda kwa wale ndugu zangu wananchi kule, kwa sababu maji yanajaa alafu yanapanda kule. Na wakati ule ukienda maeneo ya fire pale chini maji yalikuwa yanajaa mpaka kule. Lakini kipindi hiki hayajafika baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yanafika kipindi kile 2017. Lakini pia iko mpango kwa ajili ya maeneo ya machinga, kwa ajili ya viwanja kwa upande wa juu, ambapo sio kuathiri hiyo ambacho nilichokuwa nakisema. Ni huko mpango mkubwa, na kama mlivyosema TAMISEMI ndio inayosimamia, na yule mratibu alikuwa ni Kanyenya Mshua, kwamba ndo aliyekuja kuzungumza na
Huyo huyo.
Mimi kwenye swala la machinga na wakatalieni, kwa sababu ndio nyinyi mmejenga Machinga Complex na mpaka leo imeshindwa kuoperate na kutoa results ambazo
nani. Machinga Complex tutazungumza ukiwa tayari, lakini kidogo sasa tuna ni kwamba kwenye haya masoko vizuri unapo jenga kwenye haya masoko, shirikisha yule anayekwenda kufanya hiyo biashara, ili anayekwenda kufanya hiyo biashara akwambie. Sasa unaweza ukatoka hapa ukaenda Guangzhou, sawa, alafu ukachukua soko la Guangzhou ukalileta hapa. Hiyo ndio changamoto ya kwanza ambayo tunaipata. Lakini changamoto ya pili, tuna tendency ya kuacha existing markets ambazo zipo. Yaani unafika Gongo la Mboto, sisi tunataka kujenga soko, unaacha existing market pale, uone namna gani karibu, ukaongea na wale wafanyabiashara na namna gani soko linavyokuwa, ndio waone, alafu kitu gani utakachowafanya wapelekewe kule. Sasa ukienda mwenyewe, mimi na wewe tukaenda labda Netherlands, tukaenda UK, tukaenda Marekani, sijui wapi huko, tukajifunza, alafu tukarudi kwenye vitabu, tukawachukua wataalamu, wakaenda Bangkok, wakaenda Malaysia, ukatoka soko la Malaysia ukalileta hapa, ndugu yangu, lazima utafeli.
Nachelea kusema kwamba inawezekana mradi wa Machinga Complex ulijengwa bila ya kupata ushirikishwaji kwa wananchi moja kwa moja.
Haukuwa, unajua kwa wakati mwingine tuseme ukweli, unawezekana walishirikisha au haukuwa na mashirikiano mazuri. Ndio maana kwanza ili uweze kuwa na wafanyabiashara lazima iwe rafiki kwa wale wafanyabiashara wanaokwenda kufanya. Ndio maana ukienda Kariakoo kwenye ile soko jipya ambalo linajengwa sasa, utakuta eneo la kupanda badala ya kutegemea ngazi tu, Lakini imewekwa barabara kubwa ambayo inaweza kupanda kwenye zile floor bila wewe kujua kwamba unaenda ghorofa ya ngapi. Lakini kwenye pembeni mwa zile barabara tayari kuna wafanyabiashara wapo. Yaani wakati mtu anaendelea kufanya biashara kuangalia bidhaa mbalimbali, lakini ndo anakwenda floor ya pili. Anaangalia bidhaa nyingine, anaenda floor ya tatu mpaka ya nne. Baada ya nne pale ndo shughuli zingine zinaendelea. Sasa hayo la kwanza tukuangalia. Lakini la pili, namna ya vizinda, nature ya vizimba vikoje.
Mm.
Hiyo nature, yani huyu mtu unayemtaka aje afanyie biashara na nature yake ya biashara ikoje. Ukienda kuangalia lile soko la Machinga pale Dodoma, unaona ni soko rafiki. Kwa maana ni soko ambalo lina mazingira ya huyo huyo mtu ambaye unataka afanyie biashara.
Okay.
Nilikwenda Kigamboni jana. Nikapita darajani. Nikajuta kwa nini sikuuliza wenyeji timing ya pale bandarini pale.
Naam.
Yaani nilijuta.
Umekutana na magari sio ya dunia hii.
Walori.
Sasa nikasema sasa moja, yani niwe mkweli, moja kati ya miradi bora ya kihistoria katika jiji la Dar es Salaam ni ile daraja Kigamboni.
Hey, malori sio ya nchi hii. Mm.
One of the best projects ever.
Yes.
Yaani ukisikia suluhisho la kudumu la Kigamboni ni ile daraja. Lakini daraja ile la uzuri wake na ubora wake na jinsi ambavyo limetatua suluhisho linakwazwa na ile njia ambayo ndio njia kuu ya kwenda pale Bwana Zembwela, ya kupitia.
Naam.
Ndio njia kuu ile.
Mm.
Sasa wewe mkuu, tunafanyaje pale? Si tujenge juu, hivi ndio tunafanyaje? Hebu na DMDP2 inakuja.
Mm.
Nakwambia
Sasa si tupite juu, si tutoboe chini. Maana hatuwezi kwa sababu kwanza by the way hata mwenyeji wangu akaniambia kwa namna yeye ameishi, amezaliwa Kigamboni.
nikushukuru ande.
Akasema daraja inatuharibia Kigamboni yetu kwa sababu watu wanajaa sana huko. Which is a blessing anyway.
Mm.
Au sio bwana?
Mm.
Maana limeitika.
Ndio, ni kweli.
Watu wamehamia Kigamboni, kumechangamka.
Nakwambia Kigamboni hakuna mafuriko bwana.
Naona sasa. Sasa lakini mkuu, mimi naomba tukae hapo kidogo, Mtanzania anasikia na wakazi wa Kigamboni na watu ambao wanatumia ile njia wana hamu kweli ya kujua, kwa sababu kumekuwa na ukimya usio wa kawaida.
Mm.
Nashukuru kwanza mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Albert John Chalamila alienda pale. Ni kweli changamoto ambayo ipo. Na wakati mwingine unaweza ukasema changamoto hizi ndizo zinatoa fursa lakini na maendeleo. Wakati Kigamboni miaka, mimi nimeenda Kigamboni, naishi Kigamboni. Nilienda miaka 2004, 2005. Pantoni pale ilikuwa ya kumwaga, mnaenda wachache na mnafahamiana.
Mm.
Maendeleo yetu ndio yamefanya tujazane wapi? Kigamboni. Mpaka wakati fulani, wakati unaenda Kigamboni wanakuambia unaenda Zanzibar.
Mm.
Yaani unakuwa unaona watu mnaokaa Kigamboni mnafanana na watu wa Zanzibar. Sasa siku hizi hata Zembwela pia ana kiwanja huko. Unaona kwa maana gani? Kwa maana ya mazingira na maendeleo ya watu. Maendeleo ya watu yanatolea na changamoto. Changamoto hizi tunaweza kuzitumia kama fursa. Badala ya kuona malori yale kama shida, tuone kama ni sehemu ya maendeleo ya Watanzania. Mtakumbuka tulikuwa tunapata shida sana ya bandarini yetu, kama mtakumbuka. Na mtakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa tunasema unajua bandari ikifika saa 12 wanafunga, mwisho ikifika saa 4 wanafunga, saa ngapi wanafunga, tunataka tuma 24/7. Hayo ni madhara ya 24/7. Kwa maana gani? Sasa nafanya ile usiku ambao unataka kukimbilia kwenda wapi? Kwenda Kigamboni. Lakini tukasema unajua Tanzania nani meli kidogo, sijui meli haziji na nini. Haya, yale magari ukienda yanajaa, lakini ukija asubuhi yameisha. Kesho tena yanajaa, ukija asubuhi yameisha. Ukija jioni yanajaa, asubuhi yameisha. Maana yake ni nini? Bandari yetu inafanya kazi. Mahusiano kati ya Tanzania na dunia inafanya kazi. Nini kama serikali? Cha kwanza ni kuhakikisha serikali inaenda kuvutia kwamba mimi na wewe ambao tuna uwezo, tunawasihi twende maeneo kama yale Vingunguti, maeneo ambayo ni yalikuwa yametengwa kama industrial park. Sawa, twende tutengeneze bandari kavu. Maana yake tunachoonyeshwa ni kwamba tuna bandari kavu chache, tunatumia maeneo ya bandarini kuhifadhia makontena. Kumbe kontena zilitakiwa zipakuliwe bandarini, ziende kwenye bandari kavu.
Mm.
Maeneo yote haya ambayo ukiangalia maeneo ya Kurasini ambayo yalitengwa kama maeneo ya bandari, tumeenda kujenga nyumba zetu.
Mm.
Yale maeneo yalitengwa kwa ajili ya bandari kavu. Ukienda duniani utakuta maeneo yote ya bandari hakuna nyumba za karibu karibu, kwa sababu maeneo ni kwa ajili ya kuhifadhi mizigo.
Mzigo.
Sasa bahati mbaya kwetu sisi maeneo yote ya mizigo yako hapo hapo bandarini. Kwa maana yake concentration ya magari yote yanaelekea Eneo hilo hilo moja.
Mm.
Ndio maana Mheshimiwa Rais anasema kwenye maboresho haya ya bandari yataendana sambamba pia na kuboresha bandari kavu. Sasa maboresho ya bandari kavu na fursa ambazo sasa mimi na wewe ambao tunaweza tukatumia kwa kuambia dunia kwamba yule mwekezaji aje awekeze kwenye bandari kavu. Yale maeneo ambayo yalitengwa awanunue wale watu, watu wakubali, waridhie, waweze kupisha miradi hii mikubwa ije kwa ajili ya maendeleo.
Good morning. Habari za asubuhi.